Hello, habari zenu, karibuni darasani. Jamani, tunasuka YEBOYEBO nzuri sana, lakini in bob style. Kama ambavyo unafahamu, upande wa nyuma kwenye bob tutaweka knotless au vitunguu. Mimi ni Farida Othman. Kwa wewe ambaye ni mgeni, karibu sana katika chaneli hii upate kujifunza vitu vingi vinavyohusiana na urembo, ususi kwa ujumla. Mwanzo kabisa tutaanza kwa kugawa vibutu vyetu, na nywele ya mteja wetu hii ya leo ni natural. Sawa, kama ambavyo mnajua nywele natural inahitaji uangalizi vizuri na isukwe inyooke vizuri. Tofauti na hapo utajikuta unaharibu kazi yako. Tunaelewana? Ya, nitakata vibutu vyangu alafu sasa nitakwenda kukuelekeza ni kitu gani ambacho mimi ninakwenda kukifanya siku hii ya leo. Baada hapo nitachana kibutu changu kimoja, nitakigawa katika sehemu ambazo ni tatu. Nitapishanisha kidole kama hivi, nitaanza kusuka kuelekea upande wa nyuma. Wale wanafunzi wetu, kuna wale ambao mnajifunza kusuka, mnasuka kuelekea upande wa mbele. Hapa tutasuka kuelekea upande wa nyuma. Baada hapo nitakwenda kuongezea rasta. Nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili, nitaongeza rasta tena mara ya kwanza, mara ya pili, nitaongeza rasta. Kwa hiyo ndicho ambacho nitakifanya. Wakati mwingine unaweza kuongeza hata rasta mara tano, mara sita. Ukiona ile size ambayo unahitaji imetoshea, basi utaishia hapo. Kumbuka tunaenda kuweka bob, na kwenye bob tutaweka vishanga. Kwa hiyo hivi vibutu visiwe vikubwa sana. Mikia yetu pia ya YEBOYEBO isiwe mikubwa sana. Ikiwa mikubwa, mwisho wa siku utajikuta vile viurembo havipiti. Sawa sawa. Ya, nikukumbushe tena, kuna wale ambao ni wanafunzi wetu jamani, mnatamani kujiunga na chuo chetu cha urembo na ususi. Karibuni sana Farida Beauty Academy, tunafundisha kusuka nywele mitindo yote. Chuo kimesajiliwa, namba zetu sisi ni hizo ambazo unaona kwenye screen. Ada ya 300,000 utasoma kusuka mitindo yote, hairstyle kwa ujumla, kupamba maharusi. Karibuni sana. Twende tukasuke YEBOYEBO, naomba nisiongee sana. Takata mstari wangu ambao utakuwa umenyooka vizuri. Sawa. Hapa nitakwenda kusuka kinyume nyume. Tunaelewana? Yes, kwa wale ambao mtakuwa ni wageni basi naomba tusikilizane. Nitaanza kusuka kinyume nyume kama hivi. Then nitachota nywele yangu, tasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Na nywele niliyoanzia mwanzoni ni nyembamba sana. Tunaelewana? Hapa naweza nikatembea hata hatua 3 mpaka 4 kwa sababu nataka nipate ncha. Tunaelewana? Kwa hiyo kama nitahitaji ncha basi itabidi nitembee kidogo ili nipate ile ncha yangu. Kumbuka pia mistari yangu mimi ya leo ni membamba. Kwa hiyo hata rasta tukiongeza haitaongezwa mara nyingi sana. Kwa hiyo naomba uzingatie kwenye hilo. Sawa? Kwa hiyo nitaendelea kuisuka nywele yangu. Kama umeona ni ile ile nywele yangu ambayo tumeanzia mwanzoni, ndio ile ile ambayo nimetembea nayo mpaka hapa ambapo nimefikia. Kama utakuwa una swali na chochote basi. Baada ya kupata ncha tutakwenda sasa kuongeza rasta yetu. Hii ni mara ya pili tunaongeza, sawa? Kwa hiyo nitasuka mara ya kwanza, mara ya pili. Kumbuka kwamba kama unahitaji nywele iongezeke unene basi tutaongeza tena rasta. Kwa hiyo utasuka mara ya kwanza, mara ya pili, utachukua nywele ya mteja, ndipo ambapo utaenda kuongeza rasta. Na unapoongeza rasta, make sure kwamba ile nywele au ile rasta unaibana vilivyo. Yaani usiilegeze. Ukilegeza ndio ile ambayo unakuta nywele inatokea kama ina nywele nyingine ambayo imetuna kwa juu, wengine wanaita ni makoti, sawa? Okay. Kwa wale ambao ni beginners kabisa, hujui kusuka kinyume nyume, hujui kusuka stitch, basi it's better ukafanya mazoezi ya nywele ya mikono kabla haujaelekea kwenye nywele ya rasta. Kama utakuwa una swali na chochote, niandikie kwenye comment hapo chini, tutaendelea kuelekezana. Mbali na hapo, kwa wale ambao mnahitaji kujiunga na madarasa yetu ya online, mtalipia shilingi 12,000. Namba ni hiyo ambayo unaona kwenye screen. Kwa maelezo zaidi unaweza kutupigia kwenye namba hiyo au kaja WhatsApp kwenye namba hiyo hapo. So you see, umeona kinachoendelea. Sawa? Kwa hiyo tutaongeza rasta pale ambapo tutatosheka, basi hatutaongeza tena rasta, tutaisuka tu nywele yetu mpaka mwishoni. Alafu baada ya hapo upande wa mikiani, kama mkia utakuwa ni mwembamba, basi utaongeza mkia na I mean utaenda kuongeza tena rasta. Sawa? Tunaelewana? Kwa wewe ambaye utatamani kusuka huu mtindo na kinyume nyume umeshindwa na unajua kusuka YEBOYEBO, basi unaweza ukakata YEBOYEBO na ukaisuka kwa design kama hii hapa.
Kama utakuwa una swali na chochote, basi niandikie kwenye comment. Kwa wale ambao ni wageni, mimi mara nyingi nakukumbusha kusubscribe hii channel, hutojutia muda wako. Sisi kila siku tutakufundisha kitu kipya, yani hata kama haujui kabisa, tutakufundisha kwa upendo, tutakufundisha vizuri na utaondoka ukiwa unajua. Ukija kwenye madarasa yetu ya live, naomba nikwambie kwamba wewe lipia ada, jukumu la kukufundisha tuachie sisi. Sisi tunaposema tunafundisha huwa tunamaanisha. Unapochagua Farida Beauty Academy kwa mafunzo bora ya ususi na urembo, basi nikwambie umefanya chaguo ambalo ni sahihi na kamwe hutojutia. So and finally nikwambia kwenye mikia tutaongezea rasta. Sasa usiongeze rasta too much sana. Ukiongeza rasta nyingi sana, mwisho wa siku ile vile vishanga vyetu vile havitokuja kukaa vizuri. Sawa wapenzi wangu? Yeah. Kwa tutaendelea kukata, tutakata design, designing, designing. Alafu tutaendelea kusuka. Kwa mbele itakuwa kama hivi. Utachukua nywele yako na kuanza kusuka. Tunatembea kidogo kwa ajili ya kupata ncha. Kama unakumbuka nilikwambia pale tutatembea kidogo. Alafu kisha tutakwenda kuongezea rasta yetu. Tutaongeza rasta kama hivi, utasuka mara ya kwanza, umeona, mara ya pili, alafu tutachota tena nywele ya mteja ndio tutaenda kuongezea rasta. Sawa. Lakini kama you feel like upo comfortable na ncha yako au ile size imetoshea, basi hautoongezea rasta. Tunaelewana? Pia nywele ya mteja wetu sisi leo ni natural na mistari tunaosuka ni membamba. Kwa rasta ikiwa nyingi sana, ile nywele haitokaa vizuri. Tunaelewana? Kwa wale ambao wateja wetu nywele zenu ni natural, usiwe na shaka ukasema, oh, mimi nywele zangu ni natural nitasukaje? Jamani, tunasuka nywele aina zote, tunakusuka vizuri na hautojutia. Karibuni sana sana kwa wale ambao ni wateja, kwa wale ambao ni wanafunzi mnatamani kujifunza. Na uzuri wa sisi tunapokea mwanafunzi hata kama hajui kabisa. Kama umenotice huu mstari tumeongeza, hii ni mara ya kwanza, pili, mara ya tatu hii. Sawa. Kwa kumbe unaweza kuongeza nywele yako mara tatu na ukasuka tu vizuri. Kwa hiyo ikiwa inamaanisha kwamba ukiwa tayari umeshajua either kusuka mbinjuo au kusuka stitch ya mikono, basi ni rahisi kusuka stitch ya rasta kwa sababu hautotumia rasta nyingi. Tunaelewana? I hope mtakuwa mmenielewa. Lakini pia upande wa mikiani lazima tuongezee nywele iende ikaendane na ile mikia yetu. Kwa hii tumeongeza tena ni mara ya nne kwa wale ambao wanafunzi mnaangalia kwa umakini. Sawa? Kwa baada ya hapo tutakwenda kumalizia nywele hizi zilizobakia na kwenda kuweka urembo sasa. Upande wa kuweka urembo mara nyingi mimi huwa nawafundisha njia ambazo ni rahisi. Niwafundisha njia ya kuweka urembo kwa kutumia sindano ya crochet. As you can see, umeona hivi. Just simple like that. Then tukaenda kuchomeka sindano yetu ya crochet alafu tukavuta. You see? Hivyo. Tunavuta, tunavuta, tunavuta. Baada ya hapo tutakwenda kuvikata na kuchoma. Sawa? Kwa wale wanafunzi wangu wa online utalipia shilingi 12,000. Umejifunza kusuka popote, unatamani kujiendeleza, una maswali, una chochote, unajua jinsi gani ya kubalance rasta, jinsi ya hivyo na vitu vingi tu vinavyohusiana na urembo. And this is our final touch. Umeona dada alivyopendeza. Baada hapo tulimfanyia makeup nzuri. Kwa wale wanafunzi wetu wa makeup, tunaposema tunafundisha sisi huwa tunamaanisha mafunzo na huduma zetu sisi ni za uhakika. Wateja wetu, nywele kama hii shilingi 45,000. Karibuni sana sana sana, hutojutia muda wako. Kwa wale ambao ni wanafunzi wetu tunawakaribisha. Kama bado huja subscribe channel hii, make sure una subscribe, kisha una share live, ku like na kushare video hii kwa watu wengine. Mimi niseme asante na mimi ni Farida Othman, tukutane wakati.